Halmashauri ya wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma imeweka mikakati mbalimbali ya kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika masoko yanayopakana na nchi jirani ya Burundi ili kufikia lengo la makusanyo iliyojiwekea kwa mwaka wa fedha 2022 na 2023. Pasco Musa anafanua taarifa hiyo.
Wilaya ya Kakonko ni miongoni mwa wilaya sita zinazounda mkoa wa Kigoma na ipo kaskazini magharibi mwa Tanzania, huku ikiwa imepakana na nchi ya Burundi, na wakazi wa wilaya hii wanajishughulisha na ufugaji pamoja na kilimo. Kupitia shughuli hizi zinazoingizia kipato wakazi wa wilaya hii, kwa mwaka wa fedha 2022-2023 halmashauri hii imekasimia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 142 na 500.
Lakini tumeweka mkakati sasa, nini cha kufanya ili tuweze kuongeza mapato kutokana na soko lile la mpakani na vyanzo vingine vilivyoko katika mipaka yetu, ili tuweze kukusanya mapato kwa muda mrefu sana, kwa muda kwa maana ya mpaka hadi usiku ikiwezekana, lakini pia na masaa mengine ya ziada na siku zingine ambazo tutafikiria kuongeza katika soko hilo ili mapato yetu yaweze kuongezeka zaidi katika maeneo yetu.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kakonko Fidel Chiza Ndelego anatoa maelekezo kwa madiwani wa halmashauri hii kuhakikisha wanasimamia vyanzo vya ukusanyaji wa mapato.
Katika jukumu hilo tuwaelimishe wananchi wetu wajue matumizi bora ya muda wa kazi. Kama wewe ni mkulima, muda wa kazi nenda ukalime. Kama kweli tunaungana pamoja kama tulivyoelekezwa na katibu wa chama kwamba tuungane pamoja, tushirikiane kwa malengo ya kuhakikisha tunaibadilisha Kakonko.
Baadhi ya madiwani katika halmashauri hii wanaeleza changamoto kadhaa zinazochangia upotevu wa mapato.
Kuhusu suala la ukusanyaji wa mapato na mipango iliyopo, kitu cha kwanza ili uweze kuongeza kipato, kwanza ni kudhibiti kile ulichonacho. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunajaribu kusimamia kwa ukaribu sana wale wakusanya mapato, kwa sababu
na yale masoko ya Ujirani Mwema yanaingiliana na Warundi na Watanzania. Watanzania wanatoka Runzewe, Kahama, sehemu mbalimbali wanakuja, lakini pia Warundi wanakuja na mbuzi nyingi tunazipata kwa Warundi, lakini pia maharage yanatoka kwa Warundi.
Na mapato ya halmashauri ya wilaya ya Kakonko, mimi kama diwani kwanza nahamasisha ili kuibua mapato. Kwanza nahamasisha kwenye mikutano ya hadhara ili wananchi wajue kwamba sasa halmashauri yetu ya wilaya ya Kakonko yapaswa tuibue vyanzo vya mapato ili kuweza kuboresha sana.
Ni kikao cha kwanza cha baraza la madiwani cha bajeti ya mwaka 2022-2023. Katika baraza hili yako mambo mbalimbali yaliyojadiliwa, ikiwa ni pamoja na swala la ukusanyaji wa mapato kuwa swala mta. Nikiripoti kutoka wilayani Kakonko mkoani Kigoma, mimi ni Pasco Musa Star.